Yaani alinunua kitambaa cheupe kama cha madaktari, akaenda akashona lile koti la kidaktari. Alafu akaenda mahala kuulizia tu, ukiulizia tu sio shida. Unaenda tu unaulizia, hii inaitwaje hii? Mtaalamu atakwambia tena, unaambia hebu niandikie inaitwaje? Kumbe wewe una la kwako kichwani. Inaandikwa kitaalamu, akaandikiwe hivi. Ah, ndio inatamka yeye. Okay. Na hii hapo inaitwa, hii inaitwaje hii? Yote akawa anauliza uliza pale, wakamwandikia. Kwa alichokifanya yeye, akaenda tu akanunua. Sijui mimi sijui kitaalamu wala siwezi nikaliita kitaalamu, ila mimi nitasema tu likipimia magonjwa. Wewe ndio utajua kama ni mtaalamu, utajua unalihitaji. Lakini mimi najua likipimia magonjwa. Likiwekwa hapa litakueleza mapigo ya moyo yanaendaje. Na yeye akalichukua hilo na mkoti mweupe, akanunua na boxi za syringe, akanunua na Panadol, maboksi ya kutosha. Basi baada ya hapo akaelekea kijijini. Alipofika kule kijijini, akaita tu mafundi, wakaipiga nyumba ile, wakaipiga rangi nyeupe, mpaka na nyumba ikapigwa rangi nyeupe, mpaka na mawe yakawekewa rangi nyeupe. Alafu akaandika kule, akaweka kule kibao, daktari yuko hapa wa magonjwa. He? Watu wakaona umepata daktari. Bwana asifiwe sana. Jamaa kanunua na miwani, kwa sababu anaamini daktari lazima uvae miwani. Kwa kanunua na miwani huko ndani, kaweka na kameza, kajitahidi kutengeneza mazingira ya kausafi, katengeneza tu ka shelf tu kwa kanamna, alafu pale ameweka maboksi yale ya sindano sindano na Panadol tu ameweka pale, hana dawa nyingine zaidi ya Panadol. Watu wakaanza kuja. Siku ya kwanza amekuja mtu, kamwangalia, unamweka na miwani namna hii, iko hapa miwani, ndio kaweka kwenye masikio yake, afu anamwekea, fanya anaandika, lakini anaandika vitu ambavyo hata yeye mwenyewe kuvisoma hajui, hawezi kuvisoma. Fanya, unajisikiaje? Kabla sijafanya chochote, unaita homa iko juu sana, unahitaji upumzike. Hebu chumba namba 2 hapo ingia upumzike kabla sijakufanyia matibabu. Daktari amekwambia mgonjwa, mtu anaenda na vitanda anavyo kaweka hapo. Mgonjwa wa kwanza, mgonjwa wa pili, mgonjwa wa siku ya tatu, wagonjwa 10. Na wote akimaliza na nini ananiambia kunywa Panadol. Kila anayekuja akimaliza Panadol. Maana anajua Panadol haina madhara. Utanani nani tu akupigi mafansi dawa ametaka hivi hakuna Panadol. Sijui ni nini, kama una typhoid Panadol. Una UTI Panadol. Wakaamini kabisa wana daktari. Walipokuwa wakimaliza hapo, maana sasa unajua ukishaenda kuona daktari tayari na imani inabadilika, unaamini kwamba nitaendelea kuwa mzima. Wanaondoka wakienda huko ni kuzidiwa. Mwisho sasa taarifa imeenea pale kuna daktari. Daktari. Sasa watu wakaanza kuwa wanakuja, wengine huyu jamaa si ni hapa hapa kijijini. Si ni hapa hapa tunamjua. Toka lini? Hivi na hivi. Wakaamua kupeleka taarifa kwenye mamlaka husika. Huyu jamaa akapata taarifa kwamba kesho bwana kuna wakaguzi wanakuja kukagua. Kuna watu wameenda kusema kuna hospitali pale na kuna daktari, ila hawana uhakika na matibabu yanayotolewa na yule daktari. Jamaa alipoambiwa namna hiyo, naye akasema mimi ni daktari, watanikuta. Watanikuta. Nisiwe daktari na mkoti, navaa mkoti, una kipimia magonjwa, una miwani. Madawa haya unayapata wapi kama sio daktari? Nasema na mimi nashangaa bwana, walioenda kusema watanikuta.
Alivyoondoka akasema, Akaita tu mke wake hapo na wengine akamwambia, sasa hapa sio pa kukaa. Usiku wa leo mbio. Na kuna mgonjwa mwingine yupo amelazwa, yuko huko. Yuko huko. Usiku usiku huko akuja kucha, baba, mama, watoto, piu. Wakaguzi wanakuja wanakuta kuna mgonjwa peke yake. Daktari yuko wapi? Na mimi nashangaa mpaka dakika hii hajaja kunijulia hali. Nafikiri ofisi yake iko huko. Ofisi zote wanaingia hakuna mtu. Tafuta kuna huko hakuna mtu. Jamaa akakimbilia kuja Mwanza. Lakini maisha alienda nayo kwa namna ambayo haikumpa nafasi ya kuyafurahia maisha yake. Ninafundisha habari ya mamlaka na nguvu. Wale wazee walipomuona Yesu akiyafanya nayo yafanya, wakaenda kumuuliza kwa habari ya mamlaka. Hayo unayoyafanya umepata wapi mamlaka? Oh, haleluya! Yesu akijiamini hakuwa na shida ya kukopesha jambo lolote. Ukishajua ya kwamba unacho kibali kutoka kwa mwenye mamlaka, hiyo mamlaka yake ameiachilia ndani yako, huna sababu ya kuwa na hofu,